Karibu mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, tuendelee kuangazia tetesi za usajili zilizojiri Ulaya, ikiwa leo ni tarehe 7 Aprili 2026. Karibu uweze kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa karibu na sisi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe. Lakini pia kwa upande wa TikTok unaweza ukabonyeza alama ya jumlisha au neno follow, unaweza pia ukatufollow na Facebook katika channel yetu ya Mzee Yakobo Sports. Tuanze na kule Liverpool. Inasemekana kwamba klabu ya Liverpool wako mguu sawa katika harakati za kumsajili kiungo mkabaji wa Real Madrid Eduardo Camavinga, raia huyo wa Ufaransa, ambaye kwa muda mrefu imekuwa ikiripotiwa kwamba ana uwezekano wa kuuzwa na timu yake ya Madrid. Na katika vilabu kadhaa vilivyoweka nia ya kumhitaji Eduardo Camavinga, klabu ya Liverpool ndio ambayo inapewa kipaumbele zaidi cha kuweza kuinasa saini ya Camavinga. Ikumbukwe kwamba Liverpool walisema wanataka kuboresha kikosi chao kutokana na mwendelezo wa matokeo mabovu ambao wamekuwa nayo, na ndio maana wamemtarget Camavinga kama mmoja wa wachezaji ambao wanaamini anaweza akawabadilishia radha ya kiungo chao kwenye eneo la ukabaji. Twende kule Barcelona. Klabu ya Barcelona na Juventus ni miongoni mwa vilabu vinavyotaka kumsajili kiungo wa Manchester City na raia wa Ureno Bernardo Silva, ambaye tayari ameshakwisha kutangaza nia ya kuondoka Manchester City mara baada ya kutamatika kwa msimu huu. Nahodha huyo wa Manchester City juzi hapa Pep Guardiola, kocha wa Manchester City, ameconfirm kwamba kweli Bernardo Silva ataondoka katika klabu hiyo, na tayari Barcelona wanapewa kipaumbele zaidi licha ya kwamba Juventus nao wako nyuma kwenye harakati za kuinasa saini ya Bernardo Silva. Tukisalia hapo hapo Juve, klabu ya Juventus pia wanaamini watafuzu, kama watafuzu kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya itawaongezea nafasi nzuri ya kumsajili kiungo wa ukabaji wa klabu ya Manchester United Emmanuel Ugarte mwenye umri wa miaka 24 ambaye amewekwa sokoni kwa takriban paundi milioni 35. Klabu ya Manchester inahitaji hizo paundi milioni 35 kwa mteja yoyote yule ambaye ataweza kuzifikia, wako tayari kumwachia Ugarte kujiunga nao, na Juventus wanaamini kwamba huduma ya Ugarte wataweza kuinasa. Twende kule Arsenal. Inasemekana kwamba klabu ya Arsenal wanaongoza mbele ya Liverpool kwenye kinyang'anyiro cha kumsajili winga wa RB Leipzig na Ivory Coast yani Diomande. Kinda huyo mwenye miaka 19 tangu ajiunge na RB Leipzig amekuwa na kiwango kizuri sana, na Liverpool wamekuwa wakimtarget muda mrefu kama mbadala wa Mohamed Salah, ila Arsenal ndiye ambao wako mbele kwa kuwawahi Liverpool katika harakati za kuinasa saini ya Diomande. Kwa hiyo kama Arsenal wataongeza bidii ndio ambao wanapewa uwezekano. Nao Manchester United hawako nyuma. Nao pia inasemekana wamekuwa wakimchunguza kwa ukaribu sana na wameshatuma paka maskauti zaidi ya mara moja kule Ujerumani kwenda kuifuatilia namna ya kumnasa yani Diomande. Kwa hiyo Diomande amegeuka lulu kwenye vilabu vya Ulaya. Twende paka pale Tottenham Hotspur. Klabu ya Tottenham Hotspur hawataki kusikiliza ofa chini ya euro milioni 50 sawa na paundi milioni 43.6 kwa ajili ya nahodha wao beki wa Argentina Cristian Romero. Timu yoyote ile ambayo itaenda na ofa chini ya euro milioni 50 Tottenham hawawezi kuisikiliza, labda uwe na juu ya hapo. Na Atletico Madrid wamekuwa ndio ambao wanavutiwa sana na mchezaji huyo, lakini wameambiwa kamwe hawatompata. Tukisonga mbele twende paka kule kwa Vinicius Junior mwenye umri wa miaka 25. Swali limeulizwa, je, Vinicius Junior anaweza kwenda EPL? Na mjadala ukawa mrefu kwa muda mrefu sana, watu wamekuwa wakijadili, lakini inasemekana kwamba Madrid wako huru na wako tayari kusikiliza ofa kutoka klabu yoyote ile ambayo itapeleka pesa nono kwa ajili ya Vinicius Junior. Na Manchester City, Manchester United, Arsenal na Liverpool ni moja ya vilabu ambavyo vinatajwa kwa ukaribu sana kuifuatilia saini ya Vinicius Junior, na ambaye ataweza kupeleka ofa nono ataweza kuinasa saini ya Vinicius. Ila PSG, Paris Saint-Germain nao pia hawako mbali, wanamuhitaji Vinicius Junior. Madrid wao wanachohitaji ni ofa nono, watakuachia Vinicius. Basi tumefika tamati ya tetesi za kimichezo kwa siku ya leo. Karibu uweze kusubscribe channel yetu, bonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe. Lakini pia unaweza ukatufollow upande wa TikTok kubonyeza alama ya jumlisha au neno follow, na upande pia wa Facebook. Bye bye, wakati mwingine.